Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mara, mimi ni George Marato wa I. Kirudi pale newsroom pale utakuta mnatumia kompyuta moja, mko waandishi zaidi ya 60.
Kwa muda mrefu baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza hasa George Maratu yuko wapi, na leo nimepata nafasi ya kukutana naye hapa. Kwanza hongera na kazi ambayo umekuwa ukifanya kwa muda mrefu sana na mpaka leo naamini bado unaendelea kuifanya. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza George yuko wapi? Mbona kama yuko kimya, si kama zamani?
George Marato nipo, na leo bahati nzuri kama ulivyosema kwamba umepata nafasi ya kuniona na tumekutana. Mimi nipo mzima kabisa kabisa na bado nipo kwenye tasnia. Na kwa sasa sababu na chombo changu sasa, ndio maana wakati mwingine kule nilipokuwa na nilikuwa nimezoea kunisikia, sasa huko sipo. Sasa hivi na chombo changu kinaitwa George Marato TV, online TV. Kwa hiyo ndicho nachotumia sasa hivi. Ukienda tu ukitafuta George Marato TV kwenye mitandao utakipata. Ndicho nachofanyia kazi.
Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo watu vinawavutia na wanakukumbuka sana, ile flow yako ile ilikuwa kuwaje ukaipata ile flow?
Sisi kwa watangazaji lazima uwe na house style. Mimi niliona kwamba hii ndio inaweza kunitambulisha mimi George Marato. Ndio maana mpaka leo nasema wewe una hamu, ulikuwa na hamu kuniona, kuzungumza na mimi, sababu nataka usikie ile sauti ya George Marato, unataka uisikie. Kwa hiyo lazima kila mtangazaji ana sauti yake, na akifanya hiyo basi inampa utambuzi wake kwa watu wake.
Nini kinakosekana kwa sasa hivi kwa watangazaji wa sasa, kizazi cha sasa, katika kupata ID zao kama ambavyo nyinyi za kwenu zinakumbukwa mpaka leo?
Na wapo watangazaji vijana wengi tu wanachipukia ambao ukimsikiliza hivi unamuona na ukimtafuta hivi unamjua kwamba kwa sauti yake huyu ni ndio fulani. Mpaka sasa wapo watu wana vijana wa namna hiyo. Lakini sisi kwa wakati wa zamani na za sasa hakuna mabadiliko makubwa kihivyo, lakini kweli kuna mabadiliko, kwa sababu mimi kwa mfano wakati naanza kazi ya utangazaji mwaka 94, nimeanza uandishi, nakumbuka nikiwa newsroom pale Guardian, nimeanzia pale Guardian. Tulikuwa tunakwenda kutafuta habari za mahakamani. Ukienda kutafuta habari za mahakamani, ukirudi pale newsroom pale utakuta mnatumia kompyuta moja, mko waandishi zaidi ya 60. Sasa unalazimika kuandika habari yako kwenye karatasi, mnapeana zamu kwenye kompyuta moja na mnafukuzana kweli, unasikia. Na tumetoka hivyo tumeenda taratibu, tumeenda mikoani. Mimi niko Mara, wakati huo simu za TTC, za kampuni ya simu TTCL, ilikuwa ni lazima upige simu iende makao makuu ya TTCL, waseme George Marato anaita kutoka Musoma. Akipiga akipokelewa newsroom pale Guardian, anasema mnampokea George Marato kutoka Musoma, anasema ndio. Tunasema reverse call. Ukipokelewa kwenye simu unaanza kusoma habari yako, ina paragrafu 20 kama ni gazeti 15. Unasoma para moja baada para nyingine kwa simu. Leo hii mabadiliko yako makubwa sana, teknolojia imebadilika. Sasa hivi unashika simu tu mara moja, andika story yako, kila mtu anaiona. Lakini mabadiliko yako makubwa kweli. Ndio sasa mabadiliko ni makubwa kwa sasa kwa kila kitu. Lazima sasa twende mabadiliko haya, sababu tusipokwenda na kasi hii iliyopo kwa sasa itatuacha, ikituacha tutashindwa. Kwa lazima vijana tubadilike, twende na kasi hii ya mabadiliko. Kama tutakwenda na teknolojia jinsi ilivyo, basi lazima tutaachwa.
Okay.
Ndio.
Unaweza kuwakumbusha kidogo ladha kidogo tu kwa kumalizia. Kidogo sana kwa kumalizia, kwa sababu wamemisi kusema ukweli.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mara, mimi ni George Marato wa I. Inatosha.
Inatosha sana.